Karibuni ndugu watazamaji wetu wa kipindi chetu cha Fortunata's Family Talk Show. Tunawakaribisha mara nyingine tena kwenye kipindi chetu kizuri, kipindi ambacho kinakwenda kutuelimisha kuhusu masuala mbalimbali ya kijamii, yakiwemo masuala yanayohusiana na familia, mahusiano, changamoto za maisha na stori za maisha. Katika siku ya leo tunakwenda kuzungumzia kuhusu kisukari wakati mtu anapokuwa mjamzito ama ana mimba. Hii ni aina ya kisukari ambayo inampata mwanamke mara tu anapokuwa ni mjamzito ama ana mimba. Unakuta mwanamke huyo ama mama huyo anakuwa hana historia yoyote ya kuwahi kuonekana na kisukari, lakini mara tu anapopata ujauzito wala mimba, anapokwenda hospitali kwenye kipimo cha ujauzito anakwenda kugundulika kwamba ana kisukari. Hiyo inatokea kwa baadhi ya wanawake na inaweza ikatokea kwako kwa mara moja ama zaidi ya mara moja. Ninaposema mara moja ama zaidi ya mara moja, ni kusema inaweza ikakupata tatizo hilo la kisukari wakati wa mimba, kwenye mimba moja ama mimba mbili ama tatu ama zaidi ya tatu. Na kisukari hicho kinakuwa tu ni kipindi cha ujauzito. Mara tu unapojifungua, labda baada ya mwezi mmoja, miezi miwili, ukienda tena kupima ama miezi mitatu, unakuta tatizo lile la kisukari limekwisha. Hiyo inatokana na mabadiliko mbalimbali yanayojitokeza mara tu mwanamke anapokuwa ni mjamzito. Unakuta zile homoni zinatoa ama zina release homoni nyingi ambazo sasa mwili wako unakwenda kujibu, unakwenda kureact kulingana na zile homoni, na inakwenda kukusababishia kupatwa na kisukari kwa baadhi ya wanawake, sio wote. Hivyo basi unapogundulika na tatizo hilo, ni vizuri ukashika maelekezo na masharti ambao madaktari wanakwenda kukuambia. Baadhi ya masharti ama maelekezo ambao madaktari wanashauri ni kwamba uache kula vitu vyenye mafuta mafuta ama upunguze. Pia uache kula vitu vyenye sukari sukari na ujijengee tabia ya kula chakula chenye afya, yaani mabadiliko ya tabia kutokana na mlo. Ninapozungumzia chakula chenye afya ni kama vile kula matunda mengi, kunywa maji mengi na kula mboga mboga ama mboga za majani. Unajijengea tabia za kula mboga za majani, matunda mengi, kunywa maji mengi pamoja na kufanya mazoezi. Tunajua mazoezi ni ya muhimu sana, tusidharau. Unaweza kufanya mazoezi labda ya kukimbia ama unaweza kufanya mazoezi ya viungo, aidha kutembea hata muda wa lisaa moja, unaweza ukazunguka hata ploti yako. Hivyo basi, tatizo hilo la kisukari wakati wa ujauzito linaweza kukuletea matatizo kama yafuatayo. Inaweza kukuletea matatizo ikakusababishia kuweza kupita kwenye operation ama kwenye C-section, kwa sababu hicho kisukari kinaweza kikasababisha mtoto akawa mnene, na hiyo wakati wa kujifungua ikawa shida. Wala tena hicho hicho kisukari kinaweza kikasababisha presha yako wakati wa kujifungua ikawa juu. Na pia kisukari hicho hicho cha wakati wa ujauzito kinaweza kikajitokeza kwa mtoto huyo ambaye aliye tumboni baadaye akishazaliwa, labda siku zijayo katika maisha yake. Hivyo ni vizuri kushika masharti ambayo madaktari wanakuweza kukupatia wala kukushauri. Na moja ya masharti ni kama vile nilivyosema, na kwa wengine wanaweza hata wakawekwa chini ya uangalizi wa dawa. Dawa hiyo inaweza kuwa kama vile dawa ya insulin, ile ya kudungwa sindano ya kisukari. Aidha wanaweza wakakuandikia vidonge. Hivyo ni vizuri ushike maelekezo na ushauri wa madaktari ili kuweza kukusaidia wakati utakapojifungua kisukari hicho kiweze kuisha. Na endapo hutashika masharti ambayo madaktari wanayokuelezea, Uwezekano mkubwa kisukari hicho baadaye kikaweza kikadevelop kikawa sasa kisukari, kama kitakuja kisukari aina ya kwanza ama kisukari aina ya pili, unaona. Na hiyo inaweza ikajitokeza kwako labda kwa ujauzito wa kwanza wala wa pili ama watatu, tuseme labda kwa mara moja ukaja ukapata ujauzito mwingine na usionekane na tatizo hilo. Eza inaweza ikawa endelevu kwako, itategemea na tabia ambazo za kiafya ambavyo utakwenda kujijengea. Hivyo ni vizuri tusikilize ushauri wa madaktari. Kwa hiyo mama yangu, mwanamke mwenzangu, nilitaka tuzungumze hilo kwa sababu wanawake wengi wanafika hospitali wanapogunduliwa na kisukari wakati wana ujauzito, wengine wanaona kwamba labda madaktari tu wamependa tu ama wamembamikizia, yeye hajawahi kuwa na tatizo la kisukari. Hiyo inatokea kwa baadhi ya wanawake. Kwa hiyo nashukuru sana, asanteni kwa kunisikiliza, na ningeomba tuendelee kushika masharti na ushauri wa daktari. Tukutane siku nyingine. Kwa hiyo msikose kushare, kulike, na wale ambao hawajasubscribe kwenye kipindi chetu cha Fortunata the Family Talk Show, tusikose kusubscribe. Asanteni na wapenda. Bye.